Awamu zote zilizopita za uongozi wa nchi yetu zimepambana na vitendo vya rushwa bila kuchoka. Na kwa mujibu wa toleo la shirika la kimataifa la uwazi Transparency International la Januari mwaka huu 2022, nchi yetu ni miongoni mwa nchi sita zilizopiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Hii ni michango ya awamu zote zilizopita pamoja na hii tunayoendelea nayo. Hata hivyo, kama taifa bado tunaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi ambavyo ni adui mkubwa wa maendeleo. Halikadhalika, katika jitihada za kuendelea kupiga vita maadui njaa, ujinga, maradhi na umaskini, serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zimeelekeza fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hususan katika miradi ya elimu, afya, maji, uboreshaji wa miundombinu ya barabara vijijini, nishati ya umeme, kilimo na uwezeshaji wananchi kiuchumi hadi katika ngazi za halmashauri za wilaya zote ndani ya nchi yetu. Tunafanya hivyo tukiamini kwamba viongozi na watendaji wa ngazi zote watahakikisha wanasimamia matumizi sahihi ya fedha zinazopelekwa kwao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inasikitisha kuona kwamba kuna watu wasiojali na wasiohurumia wananchi na wenye vitendo vya ovyo vya kuwapa miradi wakandarasi wasio na uwezo, watu waliotawaliwa na rushwa, wezi na wengine ni wazembe tu, wanaosababisha miradi kutotekelezwa ipasavyo. Niseme kwamba pamoja na kazi nzuri inayofanyika kupitia taasisi zetu za TAKUKURU kwa Tanzania bara na ZAECA kwa Zanzibar, bado taasisi hizi zinahitaji kusaidiwa na vyombo vingine ili ziendelee kufanya kazi kubwa au kubwa zaidi ya kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Hata hivyo, Waswahili wana msemo kwamba kabla hujatoa kijiti kwenye jicho la mwenzio, hakikisha umetoa boriti kwenye jicho lako. Hapa nikiwa na maana kwamba vyombo vile tulivyoviamini, TAKUKURU na ZAECA, kabla hamjaenda kushughulikia mambo ya rushwa kwa taasisi nyingine, naomba mjipekue ndani kwenu kwanza. Je, mko sawa? Wote mnakwenda na kauli moja? Wote mna lengo moja? Walioko makao makuu, lakini na wale mliowapeleka katika serikali za mitaa. Tungekuwa wote tunazungumza lugha moja, vitendo hivi vingeonekana mapema. Taasisi zetu ni za kuzuia na kupambana na rushwa. Basi nawaagiza TAKUKURU na nichukue mamlaka ya kuagiza ZAECA pia, kwa sababu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaagiza TAKUKURU na ZAECA kuendelea na uchunguzi wa miradi yote yenye kasoro ili hatua zichukuliwe mara moja. Hatuwezi kuendelea kuvumilia uzembe na kutowajibika kunakosababishwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Ni lazima tuwajibike na ni lazima tuendelee kupambana na rushwa.
Mwenge wa Uhuru wakati ukifanya kazi zake kwa siku 195 umebaini kuwepo kwa kasoro kadhaa katika utekelezaji na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kasoro hizo ni pamoja na matumizi ya fedha nyingi za umma wahisani yasiyoendana na thamani halisi ya mradi husika, no value for money. Miradi kujengwa kinyume na mikataba ya kisheria iliyokubaliwa na makadirio yaliyopitishwa na wataalamu BOQs. Kufanya malipo na wakandarasi bila kuwepo kwa hati za kuthibitisha ukamilishwaji wa kazi inayolipwa, certificate of completion. Kodi ya zuio, withholding tax, haikuwa katika miradi mingi inayotekelezwa na hata pale inapokatwa haiwasilishwi katika mamlaka ya mapato nchini TRA. Matumizi ya vifaa duni vya ujenzi na ukiukwaji wa kanuni za ujenzi zinazokubalika kihandisi, violation of civil engineering construction principles. Ipo pia tabia iliyokithiri ya kutumia vifaa duni kama vile vitasa, bawaba, aluminium, nondo, bati, Gypsum, bomba, matofali, malumalu, tiles na kadhalika, kinyume na maelekezo ya BOQs. Changamoto hizi ndizo chanzo cha miradi mingi kukosa ubora unaotakiwa. Wakati huo huo malipo yanafanyika kama BOQs zinavyoelekeza. Jambo hili linatia sana shaka juu ya matumizi sahihi ya fedha za umma. Wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali ya umma hawasimamiwi kikamilifu na wahandisi wetu waliopo katika halmashauri zetu nchini. Mazingira haya yanafanya wakandarasi kutekeleza miradi wanaopewa kwa ustawi wao badala ya kufuata taratibu, mikataba, miongozo na kanuni za utekelezaji wa miradi hiyo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.